Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea habari kemkem ambazo zinaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kunako sports, michezo, bana, tunafahamu kwamba Simba wamecheza weekend hii na wameweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, huku Ateba akifanya vizuri zaidi. Sasa wengi nimeona mjadala umeibuka kwamba Mukwala ni kama hana namba tena Simba, na wanasema Mukwala atasubiri sana, lakini wengine wanaendelea kumpa imani kwamba kuna siku atafanya vizuri, akiwepo Hans ambaye yeye amesema huyu ni mchambuzi Hans Raphael, mchambuzi wa Tanzania, amesema bado nina imani kubwa sana na Mukwala. Mukwala ni pressing machine, huyu ni bora sema huo ni ubora mkubwa sana alionao Mukwala kuliko Ateba. Hii nitarudia kila siku pia, usishangae mechi inayokuja akaanza ndani ya Simba Sport Club. Kwa hiyo ni kama Hans yeye anaamini kwamba Mukwala ni bora hasa linapokuja swala la pressing kuliko Ateba. Kwa hiyo anaamini pia katika mchezo unaofuata tunaweza tukashuhudia au tukamwona Ateba akianza benchi na Mukwala akianza ndani. Sasa watu wanasema kwa namna ambavyo ameuwasha moto Ateba na amekuwa ni chaguo la mwalimu, inaweza ikawa ngumu. Niko na mchambuzi wangu hapa Bwana Singambi. Wachezaji hawa wawili ambao wako wanacheza katika nafasi moja ya ushambuliaji, unaonaje ushindani wao na unakubaliana kwamba kuna vitu ambavyo Mukwala anamzidi Ateba?
Yes, ya binafsi hapana, napingana na kauli ya Hans Raphael kwa sababu toka Christian Ateba Mbida ameingia kwenye kikosi cha Simba kuna kitu positive ambacho amekionyesha tofauti na Steven Desse Mukwala. Unajua wakati Steven Desse Mukwala anaingia kwenye kikosi watu wengi walikuwa na matarajio makubwa sana kutokana na vitu ambavyo alikuwa amefanya kule katika klabu ya Asante Kotoko ya Ghana. The way namba zake zilikuwa zinaongea vizuri sana, lakini tangu alipoingia kwenye kikosi cha Simba bado hakuonyesha kile kitu ambacho alikionyesha kule. Kuna muda Mwalimu Fadlu Davids atoka nje akazungumza kwamba halizishwi na performance ambao vijana wake ama washambuliaji wanaionyesha, ikawalazimu Simba kabla dirisha kubwa la usajili halijafungwa watafute ni mtu gani ambaye atakuja kuongeza kasi eneo la ushambuliaji. Ilikuwa imesalia siku chache sana dirisha kufungwa, wakaenda kumtafuta Christian Ateba Mbida akaletwa kwenye kikosi cha Simba. Christian Ateba Mbida ukitazama Hans Raphael amesema ni pressing machine, lakini hata Ateba ni pressing machine, ana press the way, angalia double press kwenye mchezo dhidi ya R Tripoli, angalia namna gani ambavyo walipress mpaka akapata ule mpira akaenda kuweka mpira kambani. Kwa hiyo ukijaribu kumuona kwanza, Ateba anacheza na mtu yeyote yule, haijalishi nani yupo nyuma yake, the way ambavyo anacheza tofauti na Steven Desse Mukwala. Kuna muda ambao Steven anahitaji atengenezewe yeye mwenyewe, atengenezewe. Tazama goli alilofunga dhidi ya Fountain Gate, alitengenezewa hadi ndani ya sita, ambaye hata mtu yeyote yule hawezi kufanya nini, hawezi kukosa lile goli. Lakini ukimtazama Ateba, goli la kwanza alilofunga na Simba akiwa na ikiwa ni mchezo wa kirafiki zaidi Al Obdman, angalia namna ambavyo alijiposition. Kwanza kitu ambacho amewin mpaka hivi sasa Ateba ndani ya kikosi cha Simba ni namna ya kujiposition. Anajua nikisimama hapa mpira utapita pale, utanikuta hapa. Angalia assist kutoka kwa Chasambi, alijua movement ya huu mpira Chasambi ataupiga, utakuja maeneo haya, na mimi kazi yangu ni kufanya nini? Kuweka mpira kambani. Watu waliona kama ni goli jepesi, lakini yale yalikuwa ni miongoni mwa magoli magumu kweli kweli, kwa sababu alikuwa ni karibu na mlinda mlango, akachagua engo ya kuweka mpira ule na ukaenda. Tazama namna ambavyo amekuja kucheza huu mchezo mbele ya Al Ahli Tripoli. Angalia namna ambavyo anajiposition, anavyojua kukaa njiani. Angalia namna Simba wanavyofanya pressing, anaupoka mpira. Angalia anavyomwangalia mlinda mlango yuko wapi, kwa sababu angekuwa ni mwingine pale, kwa kuwa mlinda mlango yupo karibu, angelikosa nini? Angekosa ile goli. Lakini pia angalia ile goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi, the way ambavyo alikuwa amejiposition pia, alijua kabisa huu mpira utakuja hapa, ama Jean Charles wao angefanya nini? Angekosa. Angekuwa ni striker mwingine angekata tamaa kwamba Jean Charles anafanya nini, anamaliza biashara. Lakini pia hata angalia movement ya Edwin Balua, kama usingekuwa moyo mgumu wa Edwin Balua wa kupiga ile mashine, Ateba alikuwa yupo chini. Yaani tayari matukio yote ambayo yanatokea eneo la mbele, striker anakuwa yupo karibu zaidi, kitu ambacho kinaonyesha kwamba Ateba amekuja kuongeza kitu kipya ndani ya Simba. Lakini kitu kingine, ukiona mwalimu anamwamini striker, Basi ujue hiyo ndio favorite, anakuofa vitu vingi kuliko ambayo yuko benchi. Haya, kwa nini Fadlu Davids anamwamini Ateba kuliko Steven Desse Mukwala? It means kuna kitu cha ziada ambacho Ateba anacho kuliko Steven Desse. Ndio ambavyo nilizungumza namna ya kujiposition, lakini pia kukosa nafasi. Kuna muda ambao ukijaribu kuona anakosa nafasi, lakini pia hao mastriker wawili wanatofautiana sana uchezaji. Kuna muda ukimwona Ateba anarudi chini kabisa kukaba, lakini sio mzuri sana akienda pembeni ama akienda pembeni. Yeye anacheza tu eneo la katikati pale pale, yani anasimama anazunguka tu ile eneo la katikati. Lakini kuna muda ambao ukimwona Steven Desse Mukwala anacheza kwa kuhangaika mno, aende wide, aende pembeni zone mwa uwanja, atafute mpira drop hadi chini, lakini kwake kumekuwa hakumpi mafanikio. Lakini ukitazama namna ambavyo amecheza Ateba, kuna kitu kikubwa sana ambacho amekiongeza ndani ya kikosi cha Simba. As why Simba walitumia pesa nyingi sana kumuhitaji, wakamleta kwenye kikosi kutoka kule Somalia. Watu wengi walibeza sana. Mnamsajilije mchezaji ambaye ana goli moja nusu msimu, lakini ana assist 8? Kwa hiyo ukijaribu kuona Ateba anaweza akakofa vitu vingi zaidi ndani ya pitch kuliko Steven Desse Mukwala. Zawadi mimi sijaendana na kauli ambayo Hans Rafael amefanya nini, ameweza kuizungumza. Kwa hiyo nikijaribu kumuona Ateba ataenda kuwaofa Simba vitu vingi sana, zile ambavyo anacheza, zile ambavyo anatembea na mpira, lakini pia ukiangalia ni mtu ambaye ana energy, analijua goli. Tazama kiki ambayo alipiga jana akiwa pembezoni mwa uwanja. Laiti kama isingekuwa offside kungezua nini? Kungezua vitu vingine. Lakini kitu kingine anaenjoy zaidi akicheza na watu ambao pembeni wana mbio, kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona, kwa kuwa Elie Mpanzu tayari amesha saini Simba. Imagine winga moja unakuwa na Kibu Dennis, winga nyingine unakuwa na Elie Mpanzu, zile cross zipigwe pale katikati, Ateba ataenjoy sana kucheza na aina ya watu kama hawa. Kwa hiyo ukijaribu kuona, naona Steven Desse Mukwala naweza kawa atatumia energy kubwa sana kuendelea kumshawishi mwalimu, kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa umesajili Steven like Desse Mukwala, lakini anaenda kwanza Leonard Ateba. Leonard Ateba ambaye watu wengi walikuwa hawana matarajio makubwa kama matarajio ambao walikuwa wamejenga kwa Steven Mukwala. Unakumbuka kauli ya Ahmed Ally, striker refu, sifa nyingi, lakini ameshindwa kuja kudeliver kitu kipya. Kwa hiyo ukijaribu kumwona Ateba, Ateba naona anaofa vitu vingi. Naiona nafasi ya Valentino Mashaka inaenda kudidimia zaidi ukiachana na Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo hao mastriker wawili wanayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha wanamshawishi mwalimu Fadlu Davids anaoingiza kwenye kikosi, na ukiangalia namna moja ama nyingine bado naona Ateba ataendelea kuwa chaguo namba moja ndani ya kikosi cha mwalimu Fadlu Davids.
Sawa, huu ni uchambuzi mfupi tu kuhusiana na kiwango cha Ateba pamoja na Mukwala. Sasa mambo yatakuwaje pale ndani ya Simba Sport Club hasa katika eneo la ushambuliaji, lakini pia amemgusia kidogo Valentino Mashaka, naye atakuwa na kazi ya kufanya maanake kwa mchezo wa jana tu dhahiri shahiri ya kwamba kocha wa Simba sasa anasema niliwaambia nileteni huyu mtu. Wewe ni kama amejiaminishia sana sana katika mchezo ulioisha. Mambo yatakuwaje? Endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.